Nilizaliwa na machozi moyoni.
Habari yako blaza?
Salama.
Naona umekaa kwenye mazingira salama yenye utulivu na upepo mzuri kweli kweli.
Ni kweli.
Nadhani mimi unanijua, jina langu naitwa Jordan. Ila ningependa kujua jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Cheche.
Cheche lina maana gani?
Waswahili wanasema Cheche ni kijana mjanja mjanja. Cheche ni kijana mchaparikaji. Lakini sivyo hivyo imekuwa kwangu. Mimi nimekuwa ni mtu wa kupitia tabu, wa kupitia mateso, manyanyaso, dharau. Dunia yote imeniegamia mimi. Kuna muda huwa naenda mbali sana Jordan. Huwa namkufuru Mungu wangu
Usitake kuniambia hapo ulipo unamwaza Abi. Maana kwa sasa hivi wewe huna jambo lingine unalofikiria zaidi ya Abi. Hivi wewe Abi amekuwa nani kwenye maisha yako? Kwa nini Abi amekugeuza wewe umekuwa kama mateka wa mapenzi? Inabidi niseme hivi. Maana umekuwa sio Dago yule ninayemjua mimi. Labda nikuulize. Huyu Abi ulimtongoza wewe? Ulitongozewa na mtu? Au yeye mwenyewe alikutongoza? Nijibu tu kirahisi kama nilivyokuuliza.
Kaka Jimmy, mwanamke mwenye haiba ya mwanamke hawezi kumtongoza mwanaume. Mimi mwenyewe ndo nilimtongoza.
na kusema mimi kama sina haki kwenye dunia aliyoiumba yeye. Ni mateso kila siku. Kila kukicha kwangu imekuwa tabu.
Pole sana. Usikate tamaa. Na imani kila lenye mwanzo linakuwa na mwisho. Mungu ana makusudio yake. Na imani nayo utauona mwanga. Kesha sana na kuomba. Mimi nilikuja hapa dukani kuchukua vocha. Ila kuna kichenji kimebaki.
Niona mzigo wa njia, kila hatua ni jeraha jipya.
Pokea.
Sasa sikiliza. Nilimtafuta Abi na nikaonana naye na nikamweleza kila kitu kama ulivyoniambia, na nikatumia maneno ya hekima kabisa kujaribu kumrudisha kwenye uwepo wako, lakini hawezi amini. Amebadilika, sio Abi yule unayemjua wewe. Abi amekuwa mbogo, naweza kusema zaidi ya mbogo. Sasa Abi alinitusi, Abi hakuniambia mimi niolewe na wewe. Hivi wewe unavyoniangalia mimi libaba kama mie na midevu hii wa kuolewa na wewe nini? Sasa hivi nimekuwa wa kuolewa kisa napigania penzi lenu ndo nadhalilika hivi? Inatosha, inatosha Dago.
Kaka Jimmy, kuna kitu ambacho unatakiwa kitambue. Habi ni sehemu ya maisha yangu. Habi ni chanzo cha furaha yangu. Kwa hiyo haijalishi ataongea nini, atafanya nini, bado Habi nitabaki kumpenda.
Kila ndoto wananiambia Tembea pekee gizani.
Nashukuru.
Nashukuru pia kwa kupokea.
Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.
Kila atakachokifanya kigeuke kuwa nuru kwako.
Amina. Amina.
Nashukuru.
Nashukuru pia kwa kupokea.
Msalimie dada.
Salamu zimefika.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema ila moyo.
Ninampenda Abi na niko tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Na siwezi kuishi bila yeye.
Nakuonea huruma mdogo wangu. Uko kwenye kipindi kigumu sana ambacho wewe hukielewi. Umefungwa, macho yako hayaoni mbele. Uko kwenye kiza kinene mno. Okay, labda mimi nikwambie. Kwa sasa siko tayari kuyaingilia mapenzi ya wewe na Abi. Na kuachia. Pambana na hali yako. Imetosha kudhalilika. Imetosha. Huo ndo ukweli. Sihitaji kusikia chochote kuhusu wewe na Abi. Sitaki kabisa unihusishe. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba, nijikune mgongo wangu.
Vipi?
Mume wangu, kumbe umerudi.
Nimerudi. Safari ya wapi?
Naenda kwa rafiki yangu Amanda tu mara moja.
Au sio? Yeye hajawahi kuja hapa hata siku moja. Ila wewe sasa, hiyo miguu yako sijui umechanjia nini? Yaani muda wote unatoka tu. Sikiliza, sitaki makwazo leo. Rudi ndani.
Mume wangu, naenda tu mara moja.
Ndani bwana. Yaani sijui umefunzwa nini wewe na kungu wako. Yaani hata kungu mwenyewe hapo kala hasara. Yaani hamna kitu. Ah! Kuna muda mwingine tusikosee kuoa. Hii ni hasara hii.
Karibu Amanda.
Asante. Naendeleaje?
Sijambo. Karibu.
Hivi ni mimi ndo mwenye tatizo au ni wewe ndo mwenye tatizo?
Kwa nini unaniuliza hivyo Amanda?
Hivi wewe Mama Koka, unanichukuliaje mimi? Eh? Umenifelisha mipango yangu kibao ya kuingiza pesa. Wewe umekaa hapa una fly. Una habari.
Naomba nisamehe sana Amanda. Ni changamoto za familia. Mume wangu amenifelisha sana. Imetokea varangati kubwa sana. Kwa hiyo nisamehe sana. Yaani sina cha kusema zaidi ya kuomba msamaha kwako.
Mme wako. Yaani unakapa sana mme wako. Mme wako huyu anaokusimanga anataka mtoto. Ningekuwa ni mimi ndo wewe, jana nisingempata chance ya kunizuia kutoka kwa sababu nina uhitaji wa mtoto.
Amanda, uongo ni kipaji kikubwa sana. Na mimi sijazoea kuwa muongo. Alafu pia mimi ndo mwenye shida ya mtoto. Na ninajua changamoto gani ambazo napitia kwenye ndoa yangu kuhusu mtoto. Kwa siwezi nikafanya makusudi Amanda. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana Amanda.
Karibu.
Ah, asante. Habari yako?
Salama, nikusaidie nini?
Naomba uniitie Abi.
Madamu Abi hayupo.
Hayupo kaenda wapi?
Amesafiri kikazi, ndani ya wiki moja atakuwa amerejea.
Hivi kasafiri vipi na kasafiri vipi bila taarifa? Hebu sikiliza. Kama kuna neno lolote amekwambia kwamba uje kunificha, hebu liache. Kama yupo naomba niitie.
Hayupo, siwezi kukudanganya, labda ujaribu kuwasiliana naye.
Una uhakika?
Ukweli? Samahani, nina kazi kidogo huku ndani.
Sawa.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani. Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Jioni ya leo nitawaletea habari njema katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mstari sura ya 11 na mstari wa 28. Biblia yangu inaniambia, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunasoma tena mstari wa 29, Biblia inaniambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Haleluya. Tena hapo anaendelea anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizi ni habari njema za Yesu Kristo ambaye yeye alitufilia msalabani. Alikuwa katika moja ya mikutano yake alikuwa akifundisha ya kwamba, alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, anasema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na tena yeye mwenyewe anasema ya kwamba jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hivyo natamani nikwambie ndugu yangu ambaye unanisikia jioni ya leo, ninakuletea habari njema za Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mpole. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye aliwapenda watu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alimpenda kila mmoja. Na ndio maana anasema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mzigo wa aina gani. Kuna watu wanatembea, kuna watu wanaishi na wanabebeshwa mizigo, lakini hawajui mizigo hiyo ni mizigo ya namna gani. Yesu hakumaanisha kwamba ile mizigo ya kujitwisha labda ni kifurushi chochote. Hapana. Mizigo ni mizigo ya aina nyingi na aina mbalimbali. Mzigo wa kwanza, dhambi ni mzigo. Huo ni mzigo ambao shetani amekubebesha, anatamani utue jioni ya leo. Tena tunajifunza ya kwamba anasema ya kwamba mizigo yenu muitue. Yaani kwamba wewe ukiwa na mchawi, huo ni mzigo ambao shetani anakutesa nao bila wewe mwenyewe kujitambua. Ukiwa ni mzinifu, huo ni mzigo ambao shetani anakutesa nao ambao wewe mwenyewe huwezi kujitambua na bado hujaelewa. Huu ni mzigo ambao Yesu anataka utue. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ukilema ni mizigo, dhambi ya aina yoyote ni mizigo, uzinifu ni mizigo, ulevi ni mizigo, Achana na hizo habari ambazo watu wanakuaminisha kwamba eti dhambi ni tamu. Mzigo ambao umelemewa nao jioni ya leo, Yesu atakupumzisha nao kama alivyompumzisha yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12. Hivyo ndivyo Yesu atakupumzisha jioni ya leo. Hata kama una kilema, lakini tambua ya kwamba Yesu atakuponya.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya.
Ulikuwa wapi? Maana nilikuwa nakutafuta siku zote. Nahangaika mtaa wote, mtaa mzima nahangaika kukutafuta wewe. Toke siku ile pale nilipokuona, kila siku napita usiku na mchana lakini sikuoni. Yaani nimehangaika mpaka basi.
Mimi?
Ndio wewe. Nakutafuta ni tukie siku ile. Yaani leo kama Mungu tu bahati nimekuona.
Kwani mimi nimefanyaje tena?
Hamna, hujafanya kitu. Nilikumisi tu kukuona. Kwani una simu?
Si mimi sina madam.
Unaishi wapi?
Naishi pale.
Dunia ikaniona mzigo wa njia, kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu lakini roho inapigana. Kilema ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini